Mwanadada ambaye anafanya vizuri sana kwenye kiwanda cha urembo nchini Tanzania, ambaye wengi tunamfahamu kama Hamisa Mobetto, ameweza kuweka wazi hisia zake kwa ex wake ambaye walikuwa kwenye mahusiano na penzi zito sana. Bana, unamkumbuka Kevin Sowax? Tulia hapo hapo. Mimi nikwambie tu kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, basi nikombe unaweza kusubscribe, lakini usahau kutani on notification. Hii itakusaidia wewe kupata update zetu pindi pale sisi tunapokuwekea. Karibu sana kwenye familia mpya ya 7 Media. Na hiki ambacho kilikuwa kinaendelea kati ya Hamisa Mobetto na ex wake, moja kati ya penzi ambalo au couples ambayo ilisumbua sana. Walikuwa kwenye penzi zito sana na mahaba mazito sana, lakini mwisho wa siku Hamisa Mobetto alisema kwamba anatamani mahusiano haya yangekuwa mahusiano yake ya mwisho. Aliweza kusema mwenyewe kwa mahusiano yake na Kevin Sowax yawe mahusiano ya mwisho, kwa sababu ashadate na watu wengi sana tofauti tofauti, lakini mwisho siku hajaona faida yoyote. Kwa hiyo alitamani pengine siku moja waweze kufunga ndoa waishi pamoja, lakini mwisho wa siku kukawa kuna sintofahamu, wawili hao wakaja wakatengana, na kutengana kwao ni kile ambacho amekisema Hamisa Mobetto kwamba mahusiano ya mbali ni changamoto. Kwa sababu mshikaji wetu alikuwa yeye aishi Bongo, jamaa yule alikuwa anatokea nchini Nigeria. Kwa hiyo kulikuwa kuna changamoto, lazima mchizi aje Bongo au Hamisa Mobetto aende kwa jamaa kule. Kwa hiyo ikawa kidogo mahusiano yakawa changamoto na hivi na pale na pale, mwisho wa siku akajikuta wameweza kuachana, lakini wameachana hakuna ugomvi wowote, yani for the peace kabisa, yani ile amani yani. Lakini sasa Hamisa amekuwa ni mtu ambaye anateseka sana kihisia, kwa hiyo ameweza kuweka hisia zake wazi kupitia mtandao wa Instagram na kusema kwamba amevumilia sana na ameficha sana hiki ambacho kinaendelea, ameshindwa kupigana na nafsi yake au kushindana na nafsi yake, ameamua kuweka wazi kile ambacho kinaendelea ndani ya moyo wake. Anasema kwamba amemiss sana Kevin na anatamani siku moja pengine wangerudiana wawe pamoja na vitu kama hivyo hapo. Lakini hivi juzi kati DC wa Instagram Mwijaku aliweza kushare video yake na kusema kwamba Hamisa Mobetto na Fred Vunjabei wamerudiana na wapo kwenye mahusiano. Tukiachana na hilo la Vunjabei kuwa kwenye mahusiano na Hamisa Mobetto, tukaja kuona hili lingine la mchezaji wa Yanga ambaye anafahamika kama Aziz Ki kuwa karibu sana na Hamisa Mobetto, na watu wakasema kwamba wawili hawa tayari wapo kwenye mahusiano, na Hamisa akawa anaonekana kabisa kwenye event mbalimbali akiongozana na Aziz Ki, lakini pia hata uwanjani alikuwa anahudhuria, yani anafika kwenye mechi za Yanga na vitu kama hivyo hapo. So watu wakawa wanasema hivyo, lakini sasa hiki ambacho kinaendelea sasa hivi ambacho Hamisa amekisema kupitia IG yake na kusema kwamba amemisi Kevin Sowax kimeleta gumzo kubwa sana na watu kushangaa, nini ambacho kinaendelea kwa mrembo huyu? Kwa hiyo watu wengine waka comment na kusema kwamba Hamisa imefika time ajiheshimu, kwa sababu yeye sasa hivi ana watoto, basi kuna vitu ambavyo inabidi avipunguze. Watu wameshauri kusema kwamba pengine angetafuta mwanamume mmoja akawa naye kwenye mahusiano, alafu maisha mengine yakaendelea. Na wewe nini comment yako kwenye hiki ambacho kinaendelea kuhusu Hamisa Mobetto? Drop comment yako chini ya video hii, lakini usisahau kusubscribe, kubonyeza alama kengele, kushare video hii na wengine ili tuweze kupata wadau wengi zaidi kwenye 7 Media. Ciao.